Niko na walimu hapa mbele, naomba watusalimie, watuambie majina yao.
Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina ni Maureen Momanyi kutoka Q Central.
Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Kwa majina mimi ni mgeni. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Kwa majina mimi ni mgeni.
Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
My name is Caleb.
Hi.
Fungeni macho tuombe. Thank you, Lord, for this day. Thank you for guiding us and protecting us. Help what you are going to be taught stick in our minds. In Jesus' name we pray.
Amen. Thank you so much. Watoto halo. Naomba watoto wote wasimame na walimu wao watusalimie. Huwa wanasahaulika sana. Watoto halo. Wasimame juu niwaone, sijawaona watoto. Watoto wote wasimame, wasimame watoto. Haya watoto wote, haya tu wave. Haya walimu wao wako wapi? Tuko na walimu? Wave. Asante sana, asante sana kwa siku ya leo. Mbele yetu hapa tuko na walimu, na kwa hivyo leo tunaenda kusoma from the Bible. Naomba kiongozi utusome.
Our key verse today comes from the book of Psalms 34 verse 7. Nitasoma. It says, "The angel of the Lord encampeth round about them that fear him and delivereth them." I repeat, the angel of the Lord encampeth round about them that fear him and delivereth them.
Amen. Aya, tumeambiwa ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao. Akiwazungukia akina nani? Wamchao. Praise God. Amen. Tumeambiwa ya kwamba malaika wa Bwana, watoto halo. Aya, malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale ambao wamchao. Anawazungukia wanapokuwa wanalala, Mungu anawazungukia. Hebu tuone kama vile watoto wanalala. Hebu tuone watoto, kujeni hapa. Kujeni hapa. Hebu lala, lala mtoto. Yeah, mtoto akiwa amelala hivyo, malaika wa Bwana hufanya kituo. Malaika wa Bwana hufanya kituo, malaika wa Bwana anamzungukia. Shika hivi yote. Watoto wanapolala, malaika wa Bwana hufanya kituo, anamzungukia mtoto. Praise God. Malaika wa Bwana hufanya kituo kwa watoto wale ambao wanamcha Bwana, kwa watu wote, hata kama ni wale wakubwa. Mtoto akiamka, malaika wa Bwana hufanya nini? Kituo. Angalia huko. Anapoamka malaika wa Bwana hufanya nini? Kituo, na anamzungukia hivi. Basi akiwa amesimama, malaika wa Bwana anafanya nini? Anafanya nini? Malaika wa Bwana afanya kituo kwa huyo mtoto. Kwa hivyo watoto wote tumwamini Mungu. Tumwamini nani? Praise God. Tumwamini Mungu wetu. Atatuma malaika wake, atatuzunguka tunapolala, tunapoamka, je, tunapotembea, malaika wa Bwana anatuzungukia kila mahali. Mungu anatuma malaika, anafanya nini? Anatuzungukia. Bwana asifiwe. Watoto wa Mungu, nawaonya, nawaambia ya kwamba wacha tuweze kumcha Bwana ili atume malaika aweze kutuzungukia kwa kila wakati. Tunaposoma from the book of Exodus 20 verse 29 inasema, "Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako." Bwana asifiwe. Watu wakubwa, Bwana asifiwe. Mungu amesema, "Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea." Bwana asifiwe. Safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo wacha tumche Bwana, tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu, tuombe ili tuweze kumaliza safari yetu vizuri.
Maana Mungu wetu amesema ya kwamba atatuma malaika aende mbele yetu katika changamoto zote zile ambazo tuko nazo. Katika changamoto zozote zile ambazo tuko nazo, malaika wa Bwana ataenda mbele yetu. Bwana asifiwe. Na atatuzunguka, atatulinda tutokapo na tuingiapo. Bwana asifiwe. Mungu aweze kuwabariki.
Fungeni macho tuombe. Oh Lord, thank you for what you have been taught. Help us through the week. In Jesus' name we pray.
Amen. Do you like our story? Yes, we do. Do you like our story? Yes, we do. So don't forget to come again to come again. Oh, yes. Aya, mbarikiwe kwa heri.